Wakaweka na TV lao, maana wale wana ma TV pia. Soko wanafanya biashara huku maisha mengine yanaendelea. Sawa sawa jamani. Hey!
BMG pamoja daima.
Tumekuwa na ziara ya kutembelea masoko na maeneo ya biashara. Tumefanya ziara hii kwa malengo makuu mawili. La kwanza kubwa ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanafanyiwa biashara tuone uwezekano wa namna ambavyo kupitia halmashauri na pesa za ndani, sio kutegemea fedha ya serikali kuu, tunaweza kutenga fedha kila mwaka tukaboresha masoko haya. Lakini la pili, halmashauri inapaswa kuwa na mapato kila mwaka. Tunatazama namna ya pili kwamba masoko haya yakiboreshwa, halmashauri inaweza kuwa ni njia nyingine ya kuendelea kukusanya mapato ya ndani na tukaendelea kuboresha miradi mingine mingi zaidi ya masoko. Jiji letu linakuwa kubwa, hatuwezi kutegemea soko kuu moja peke yake. Tunatambua umuhimu wa kila kata kuwa na soko, lakini nyinyi mmekuwa mashahidi kila tulikopita, changamoto zipo nyingi. Masoko yetu yamekuwa ya zamani, miundombinu imekuwa mibovu, wafanyabiashara wametoka kwenye maeneo na kwenda mabarabarani kwa sababu ya ubora wa masoko na uimara wake. Kwa hiyo tumekubaliana kwa kauli moja, tuko kwenye ziara hii na mstahiki meya wa jiji la Mwanza, kaimu mkurugenzi, afisa biashara na wataalamu wengine. Lengo kuu ni kuhakikisha kila eneo tulilopita, kila soko tulilopita kati ya masoko 9 tuliyoyabainisha yanafanyiwa marekebisho makubwa ili kuhakikisha wafanyabiashara walioko nje wanarudi ndani, na watakapokuwa ndani kwa pamoja wawe na uwezo wa kufanya biashara zao vizuri. Na maeneo yale ambayo tunaona kuna ujio wa miundombinu mipya yakiwemo ya Kamanga, tuangalie maeneo mbadala kama watu wa biashara za samaki, watu wa mamalishe, ni maeneo gani tutawaweka ili waweze kufanya biashara zao, na miradi mingine mikubwa ambayo inakuja itakuwa fursa kwa mji wa Mwanza ipate nafasi ya kuendelea. Kwa ziara hii kwa mara ya kwanza, hii ni phase 1 tunayohitimisha leo, lakini tutaendelea kubaini maeneo ambayo tutakuwa tunayafanyia ziara na kuhakikisha kwamba yanatengenezwa. Tumegundua tunatakiwa wataalamu ambaye ni afisa biashara, tumezungumza pamoja, tuwe na mwendelezo wa kutoa elimu ya biashara na namna ya uboreshaji wa biashara na ufanyaji wa biashara kwenye masoko yetu, lakini elimu ya leseni, vitambulisho vya mfanyabiashara, yote haya yatatusaidia. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha masoko yetu tutakaoyaboresha, watu lazima waende humo ndani wafanye biashara, na ili sisi tuweze kuhakikisha wao wanakuwa salama, halmashauri inapata mapato, inaendelea kuboresha maeneo. Umeona hata miundombinu ya barabara ya Kamanga, tuna meli mpya ya kisasa kabisa imekarabatiwa, lakini hii barabara ndio inatumika, ni barabara mbovu sana. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe barabara hii inatengenezwa haraka iwezekanavyo. Kwa haya ndio moja ya mambo tuliyoyabaini na tunakwenda kuyasimamia.
Katika ziara hii ya kukagua masoko yetu 9, kuna mambo ambayo tumeona kwamba ni mambo yenye tija sana. Jambo la kwanza, kumekuwepo mlipuko wa wafanyabiashara wengi kutokuwa na maeneo rasmi. Lakini baada ya ziara hii tumekuja kugundua kwamba jambo moja, bado tunao umuhimu wa kuendelea kuwahimiza wafanyabiashara hususan wanaofanya biashara nje ya masoko yetu ambayo tunaenda kuyaboresha. Wakirudi ndani masoko haya wataenda kuyatengenezea tija. Maana mzunguko huu wa biashara umekuwa na changamoto sababu kuwepo na maeneo mawili tofauti ya biashara, wanaofanyia biashara ndani na wanaofanyia biashara nje. Lakini jambo la pili, mkakati wa halmashauri ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuyaboresha masoko haya. Lengo kubwa kwanza ni kwenda kutengeneza fursa kwa wafanyabiashara, lakini jambo la pili kuongeza mapato kwa halmashauri yetu tulionayo. Kwa hiyo ziara hii ya mbunge, nipende kumshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa nafasi hii. Sisi kama halmashauri tunahakikisha tunakuahidi kwamba tunayo wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wewe kwenda kutimiza wajibu huu ambao tumeuanza kuhakikisha kwamba tunatengeneza masoko yetu kwa ujumla. Nashukuru sana.
Mheshimiwa, nini mikakati yako kuhakikisha kwamba wanaouzia nje wanarudi ndani?
Jambo la kwanza, mkurugenzi na timu yake ya afisa biashara na wengine wanao wajibu mkubwa kuanza kuweka utaratibu sasa kwa wafanyabiashara wale kutengeneza miundombinu ambayo inawafanya waende nje wakaipate huduma hizo wakazipate ndani. Lakini jambo la pili ni kuweka taratibu, maana tukiweka taratibu sisi wenyewe tunapaswa kuzisimamia.
Kazi yetu kubwa tunayoifanya pamoja na kuwasikilizeni, lakini pia kuona changamoto zilizopo na namna gani tunaweza tukafanya maboresho kwenye soko. Sasa hapa tunashukuru watu wa Kivulini walishapita na kuanza maboresho ambayo tunayakusudia, lakini hawajakamilika. Nitoe rai Kwa wadau hawa wa Kivulini kwa kazi kubwa hii walioianza, na kuna mama yangu hapa amesema ilipangwa ikamilike kwa muda mfupi, lakini hatujafikia malengo tuliyojiwekea. Niwaombe watu wa Kivulini, Mheshimiwa Mstahiki Meya na ndugu diwani, tukubaliane na tupate nao kikao, tujue kama hapa ndipo nguvu zao zimeishia na sisi tuanzie hapa au bado wana mpango wa kuendelea. Lakini yale maeneo ambayo tumetembea, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, tumeona kwa mfano mkono wangu wa kulia, kama eneo halikuwemo kwenye hesabu, tuliingize sisi, tutafute fedha pamoja na eneo hili linalokwenda mpaka maeneo fulani hivi, na upande wa pembeni kule kama itapendeza, tukiwa tunaacha barabara, ili tujumlishe kwa pamoja, tuwe na eneo lenye ujumla wa ubora wake. Kwa sababu kufanya hivi tulivyomaliza peke yake kwa msaada wa watu wa Kivulini haitatosha kama hatutaleweka sawa maeneo mengine ya pembezoni. Kwa hili tuwe na eneo linalofanana, ni lazima sasa kama halmashauri, ndugu mstahiki meya, kama tulivyoamua tutenge fedha kwenye bajeti zetu, tuje tuongeze hapa ambapo na uzuri Milongo wameshaonyesha njia. Kwa hiyo itakuwa sio kazi kubwa sana kuja kufanya matoleo yaliyobaki. Hilo ni la moja. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu ziko changamoto mbalimbali kwenye masuala yote ya masoko. Ziara hii tumewasikia, tumepita, tumeyachukua. Tutafanya haraka inavyowezekana. Mheshimiwa Diwani atakuwa na vikao na lile litakalolazimika kuongeza nguvu ya ziada, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaongeza. Lakini lengo letu ni kuona hapo walipoishia Kivulini, sisi kama wawakilishi wenu kupitia halmashauri yetu ya jiji tunaendelea wapi ili tuweze kumaliza soko hili kwa haraka. Na mimi niombe mstahiki meya na ndugu mheshimiwa diwani, tusibaki hivi tulivyo, tufanye uamuzi na tuwapate Kivulini tena. Narudia, watuambie kama wanaendelea, kama wameishia hapa, kama fedha zipo, namna gani tunakamilisha hili tulilolianzisha, na sisi tupokee maeneo yaliyobaki ili tuweze kuyajenga na tuboreshe eneo letu la biashara. Unaweza kuona tu mvua ikinyesha hali sio nzuri, tunataka tuvuke huko. Hapa ni Milongo, katikati ya mji. Mheshimiwa Diwani, mimi nimezaliwa hapa Milongo, nimepigana ngumi hapa ndani nikiwa kijana mdogo kabisa za kujifunza zile. Na mipango yetu ni kuona community center hii sio hivi ilivyo, imechoka. Ikiwezekana tukarabati au tuvunjevunje, tuwe na kitu kipya kitakachotuingizia mapato, si ndio jamani? Kwa hiyo haya ndio mazingira ya kufanya. Kwa hiyo miaka mitano hii tunajipa majukumu ya kufanya. Tunaomba muendelee kutupa ushirikiano, tushiriki pamoja, twende pamoja, tuweze kuvuka pamoja. Nafikiri hakuna nililoliacha Mheshimiwa Diwani. Baada ya kikao chako utatupa taarifa. Lakini tupate hapa tumegharimu kiasi gani, bajeti ilikuwa kiasi gani, imepatikana ngapi, imetumika. Na hawa wakijua ni vizuri, kwa sababu mradi si wa kwao, si ndio jamani? Hiyo ndio inaitwa uwazi na ukweli. Mungu amrehemu na amlaze mahali pema peponi Mzee Mkapa. Lakini pamoja na hayo, tumezungumza hapa swala la umeme wa sola. Halmashauri ya Jiji la Mwanza huwa tuna mradi, lakini tunafikiria pia kutumia fedha za mfuko wa jimbo, Mheshimiwa Diwani, tufunge solar light kwenye maeneo yote ya masoko ambayo tunaweza. Sasa changamoto yake ni moja, eneo lenye mabanda kama hili ukifunga sola juu itakuwa inapiga paa na sio ndani. Lakini tutafikiria namna nzuri ya kutumia taa za sola humu ndani, alafu sola tuzifunge nje kule ili kuweza kufanya biashara masaa yote. Bado kutumia fedha mfuko wa jimbo tunaweza tukaenda kwa wale solar power na wengine wakatuwekea hapa, wakaweka na TV lao, maana wale wana ma TV pia, soko wanafanya biashara huku, maisha mengine yanaendelea. Sawa sawa jamani. Hey, hata mbunge akiwa anajenga hoja kule Dodoma, bunge linaenda live pale juu, watu wanaona. Kwa hiyo hilo tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi. Na hii habari ya kazi alafu tunarudi miaka mitano halijaisha, hizo zama zimepitwa na wakati. Mheshimiwa Hamidu, nisumbue hadi unavyoweza hapa pakamilike. Mimi nawaahidi kutumia fedha ya mfuko wa jimbo tutafunga sola hapa. Sawa.
Biashara wafanye biashara kwenye mazingira mazuri. Tupunguze watu wanaokimbilia kutaka kwenda soko kuu wakati na hapo wanaweza kuingiza fedha. Bwana awabariki sana, asanteni kwa kutusikiliza.
BMG pamoja daima.